Mwa fukwe za bahari miaka ya 90 panatajwa kuwa sehemu moja panaitwa Mnarani, ndipo ambapo pengine panatajwa kwamba ni sehemu ambayo watu walikuwa ama meli manuali zilikuwa zikipita kule pembezoni mwa fukwe, zilikuwa zinamulika pale juu ya mnara, ndipo palipokuwa pametajwa kuwekwa taa ambayo meli zilizokuwa zinatoka pembezoni zinapita kule pembezoni mwa fukwe za bahari ziliweza kuangazia eneo la mnara. Sasa kama nilivyo, hoja ni moja tu, nimekuleta leo katika pembezoni mwa fukwe hizi kuweza kuona na kuangalia namna ambavyo jinsi ilivyokuwa kabla ya ujenzi wa barabara. Mimi naitwa Abdulrasul Muhibu, usisahau kusubscribe channel yetu ya Sambaza Ufahamu Online TV. Endelea kudurusu durusu. Hizi ni durusu durusu za historia.
Karibu sana mtazamaji wa Sambaza Ufahamu. Hizi ni durusu durusu fupi fupi ambazo zinakuja kutoka hapa Lindi Manispaa. Tunakumbuka kipindi kilichopita kwamba nilikuja mahala hapa na nikatoa ushuhuda kwamba barabara inatengenezwa, na nilitoa ushuhuda kuhusiana na huu mnara kwamba pamoja na kusema kwamba barabara inatengenezwa. Leo hii tunaona hapa chini. Tukumbuke nilikuja nikasimama hapa nikapiga picha kuelekea pale kwenye huu mnara, lakini leo hii inaonekana tofauti kabisa. Utagundua kwamba kuna layer ya mchanga ambayo imetoka kufikia level hii hapa, kwamba huu ndio ushuhuda ambao ninakuonyesha na bado unaendelea kutokea hapa Lindi Manispaa, kwamba ukija upande huu pia utaona kuna hali ambayo inaendelea hapa, kwamba hizi ni durusu fupi ambazo mara kwanza nilikuja nikakuonyesha, lakini sasa hivi tena utagundua kwamba kile kitu ambacho nilikuwa ninakizungumza kwa barabara ya Mchinga Road ni kweli. Kwamba usikose kufuatilia hizi durusu fupi kwenye Facebook, Instagram na Twitter.